Mstari mweusi unaonekana kwenye tumbo la mjamzito, Linea Nigra. Ni mstari wa wima unaotokea katikati ya tumbo, ukianzia chini ya kitovu kuelekea sehemu ya chini ya fumbatio. Maana ya Linea Nigra. Mstari huu unatokana na mabadiliko ya homoni za ujauzito, hasa homoni ya estrogen na progesterone zinazosababisha kuongezeka kwa melanin, ambayo ni rangi ya ngozi. Kwa kawaida, watu wote wana mstari huo, lakini huwa hauonekani kwa sababu ngozi ni ya rangi moja. Wakati wa ujauzito, rangi yake huwa nyeusi zaidi kutokana na ongezeko la melanin. Mstari huu huonekana baada ya muda gani? Kwa kawaida, Linea Nigra huanza kuonekana kuanzia wiki ya 20 ya ujauzito, tena, ingawa kwa baadhi ya wanawake inaweza kuonekana mapema au kuchelewa zaidi. Wengine hawaioni kabisa. Je, inaonyesha jinsia ya mtoto? Kuna imani za jadi zinazosema kuwa ikiwa Linea Nigra inapanda juu ya kitovu, basi mama anatarajia mtoto wa kiume, na ikiwa inabaki chini ya kitovu, basi ni wa kike. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa kisayansi kuthibitisha hili. Hapa kuna njia za kufuta Linea Nigra baada ya kujifungua. Njia za kufuta Linea Nigra baada ya kujifungua. Baada ya kujifungua, Linea Nigra hupungua polepole yenyewe kutokana na kushuka kwa viwango vya homoni za ujauzito. Kwa baadhi ya wanawake, mstari huu huweza kutoweka ndani ya miezi 3, lakini kwa wengine inaweza kuchukua muda mrefu zaidi, hata kufikia miezi 12. Ikiwa unataka kuharakisha kufifia kwa mstari huu, hapa kuna njia mbalimbali unazoweza kutumia. Moja, kutumia mafuta na losheni za ngozi. Baadhi ya mafuta na losheni zinaweza kusaidia kupunguza weusi wa mstari huu kwa kuchochea kuzalishwa kwa seli mpya za ngozi. Mafuta yenye virutubisho vizuri kwa ngozi ni mafuta ya vitamin E. Husaidia kuboresha afya ya ngozi na kufifisha rangi nyeusi. Mafuta ya almond yanaweza kusaidia kupunguza weusi wa ngozi kwa asili. Mafuta ya nazi yana uwezo wa kulainisha ngozi na kusaidia uondoaji wa seli za ngozi zilizokufa. Aloe vera inasaidia kupunguza weusi wa ngozi na kuifanya iwe laini na yenye afya. Njia ya kutumia: paka mafuta haya kwenye eneo la Linea Nigra mara 2 kwa siku. 2. Kupaka maji ya ndimu au limau. Ndimu ina asidi ya ascorbic, vitamin C, ambayo ni kiungo asilia cha kung'arisha ngozi. Inasaidia kupunguza rangi nyeusi na kuondoa seli za ngozi zilizokufa. Kata ndimu vipande na paka maji yake moja kwa moja kwenye mstari wa Linea Nigra. Acha kwa dakika 15, kisha ioshe na maji safi. Fanya hivi mara moja kwa siku. Angalizo: ikiwa una ngozi nyeti, changanya maji ya ndimu na maji ya kawaida au asali ili kupunguza ukali wake. 3. Kutumia asali na sukari kama scrub. Asali ni kiungo cha asili kinachosaidia ngozi kurekebika, huku sukari ikifanya kazi ya exfoliation, kuondoa seli za ngozi zilizokufa. Changanya asali na sukari kidogo kisha paka kwenye Linea Nigra. Fanya massage taratibu kwa dakika 5 hadi 10. Osha kwa maji safi na paka losheni yenye unyevu. Fanya hivi mara 2 au kwa wiki. 4. Kula vyakula vyenye vitamin C na folic acid. Lishe bora huchangia ngozi yenye afya na inaweza kusaidia kufifisha Linea Nigra haraka. Vyakula vyenye vitamin C na folic acid husaidia kuzuia weusi wa ngozi na kusaidia kuzaliwa kwa seli mpya za ngozi. Vyakula vyenye vitamin C: machungwa, papai, pilipili hoho, nyanya, matunda jamii ya. Vyakula vyenye folic acid: mboga za majani kama spinach, broccoli, karoti, parachichi na mayai. 5. Kutumia baking soda na maji. Baking exfoliator ya asili ambayo inaweza kusaidia kufifisha Linea Nigra kwa kuondoa seli zilizokufa. Changanya baking soda na maji kidogo kutengeneza paste. Paka kwenye mstari wa Linea Nigra na uache kwa dakika 10. Osha na maji safi kisha paka mafuta ya kulainisha ngozi. Fanya hivi mara 2 kwa wiki. 6. Kutumia maziwa ya mtindi mask. Mtindi una asidi ya lactic ambayo husaidia kung'arisha ngozi kwa asili. Paka mtindi baridi kwenye eneo lenye Linea Nigra. Acha kwa dakika 15 hadi tindi kisha ioshe. Fanya hivi mara 3 kwa wiki. 7. Epuka jua kali. Jua huongeza uzalishaji wa melanin ambayo inaweza kufanya Linea Nigra kuchukua muda mrefu zaidi kufifia. Ikiwa unakaa juani kwa muda mrefu, tumia sunscreen yenye SPF 30 au zaidi kabla ya kutoka nje. Vaa mavazi yenye kufunika tumbo. Epuka kukaa juani kwa muda mrefu bila kinga. 8. Kusubiri kwenye subira. Natural healing process. Katika hali ya kawaida, Linea Nigra hupotea yenyewe ndani ya miezi 3 hadi 12 baada ya kujifungua. Ikiwa haikusumbui, unaweza kusubiri mwili wako urejee kwenye hali yake ya kawaida bila kutumia tiba yoyote. Je, lini uone daktari? Ikiwa nigra haififii baada ya muda mrefu au unaona mabadiliko mengine ya ngozi kama vipele, upele mkali au rangi ya ngozi kubadilika isivyo kawaida, ni vyema kumwona daktari wa ngozi. Linea Nigra ni jambo la kawaida kwa wajawazito na hupungua baada ya kujifungua. Ingawa huwezi kuiondoa mara moja, unaweza kutumia mafuta ya asili, exfoliation, lishe bora na ulinzi dhidi ya jua ili kusaidia ngozi kurudi kwenye hali yake ya kawaida haraka. Kama inakaa kwa muda mrefu, unaweza kusubiri au kumwona daktari wa ngozi kwa ushauri zaidi. Ikiwa una maswali zaidi kuhusu afya ya ngozi baada ya kujifungua, niulize.
Afya Update.